Tera kwamba nikilala ni vile vile, nikiamka ni vile vile, nikishuka ni vile vile, nikipanda ni vile vile. Tunajifungia ndani kwa usalama wao. We go.
Kwenye hii filamu, hii documentary ambayo una shoot Lord, watu wanategemea kuona kile kipande ambacho unasikia mahali ukisema kitakuwepo. Hatuwezi sio issue ile ya kupigwa kisu. Tutategemea kuona real document.
Watu wategemee vitu vingi ni tofauti na zitakuja nyingi nyingi. By the way, nilipigwa kisu pale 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 mbele hapo, tulikuwa tuna docs hapo, gari ilipopaki hapo kwenye ukuta huu docs hapo, na ndo ngumi zilianza, zilipigwa banagaza sana, jomba kanipiga kisu kwa pale, nikamkimbiza hadi kule chini, akadandia gari. Yeye nilikuwa nakimbia, nasikia mgongo unafanya uff uff, damu hiyo.
Hivi
Nimefika naye ule akadandia taxi kakimbia, nikakimbia mwenyewe kuelekea hospitali.
ni kweli wewe ni rapa ambaye umekufa ukafufuka?
Fika hospitali
Wanaosema hivyo yule Lordeyez ni rapa ambaye alikufa na kufufuka kutokana na hilo tukio la kisu. Haijatokeaga rapa mwingine akapigwa kisu akabaki kuwa hai. Hilo unaliongeleaje?
bana, mimi mwenyewe nitakupa hiyo story kidogo. Baada ya kukimbia hiyo pale, mkimbiza pale, akakimbia akadandia gari kaenda hivi, mimi nikakimbia kwa Dr. Gullet pale, nikakimbia mwenyewe hospitali hadi kwa Dr. Gullet. Nilipofika pale kwa Dr. Gullet nikagonga ko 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 ko. Dr. Gullet akafungua. So akafungua mlinzi. Mlinzi alipofungua akanikuta niko kifua wazi, nimejaa damu. Unasikia, nimejaa damu. Akaniambiaje, unajua? Oh, akafunga mlango pum, akasema dokta yupo. Akafunga, nimejaa damu. Basi pale washikaji kina nyuma, kina Bunako mwanangu mwingine mwapisi wako nyuma, kuna dada Turu walikuwa wanakimbilia nyuma, wapiga na sweta langu nilokuwa nimevua nimevaa, wanazuia damu. Waambia rudi, mimi nikigeuza hivi wenyewe wanani hivi. Hapo gari natafuta taxi moja imekuja, zile damu inaniona, imekataa kunibeba, amekimbia. Wanazuia damu. Mshikaji mmoja ananionaga nikienda mazoezini, anatuonaga tukiingia mazoezini stadium, alikuwa amekaa baba chini pale. Mtoto wa nani Photomi, mtoto Photomi akabidi akainuka, akaacha vinywaji, akainuka akaenda akawasha gari lake, akaja wakanibeba pale. Tata ukiingiza gari wakanipeleka Kaloleni. Kaloleni pale. Sasa pale wakati nazuiwa damu, nimerudi kwenye ile tukio la kufa, nimezuiwa damu, mimi nilisikia ile nikifanya ni pumzi ya mwisho, sitaweza tena kuhema. Sababu kumbe walivyokuwa wananizuia ile damu kwa hiyo inarudi kwenye mapafu. Nilijisikia nikifanya ni pumzi ya mwisho. Nikamwambia Mungu nisamee. Nikamwambia Mungu nisamee, natubu ili niende mbinguni. Nimekubali na mimi hapo kufa. Nikasema Mungu nisamee. Nikakumbuka nilivyomtaja Mungu tu, nikakumbuka Mungu anaweza kuniponya, Mungu anaponya, alafu Mungu ashindwi kitu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Basi nikapata nguvu, nikiwa popo chini nikatema wa! Nilikuwa napigana, nilikuwa na chocolate. Kwa hiyo watu wanajua ni madamu anapiga hivi. Lakini kutoka hapo nilipelekwa hospitali, nimezimia kama mara 10, sikusikia hali ya kufa tena. Kwa hiyo kifo nilikiacha pale katika ile pumzi ya mwisho kabla sijaitoa nikawa naomba, maana nilikuwa nimesikia nikifanya siwezi. Kwa hiyo kifo lazima upambane nacho, kataa kifo, kataa mauti, mkatae shetani. Mungu ashindwi kitu. Asante Mungu, I'm here for a reason. Tera kama tera, tena naongozwa na Mungu. Uwi.